Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari baada ya kuona mambo kuwa mazito, tunaambiwa kwamba yuko katika huba zito la mapenzi na kijana mmoja ambaye kwa sasa wengi wamekuwa wakimwangalia kwa jicho la tofauti, lakini pia wanaona kama ni mtu ambaye ni wa tofauti kidogo, yani hawamjui. Na pia nikisema tofauti manake kwamba bado hajafikia yani sifa kama za Simba na wengineo. Sasa tunaona Juma Lokole bwana ameweza kuzua gumzo na ameweza kumchamba mpenzi mpya wa Zari, na inaonyesha kabisa kwamba hajamkubali hata kidogo. Sasa ye Juma Lokole ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaweka video na tunaona jamaa huyo akiwa ndani ya gari akiwa pamoja na Zari, na akaandika wacha we Zari, yeye anakula bata tu. Akaandika ila huyu kijana mbona kama mjomba Mareshi, au sio? Anasema kama ni mjomba Mareshi. Sasa Esma akaandika kwamba una ufala wewe ujue. Una ujinga. Una ujinga mwingi sana. Mwingine akaandika kwamba wewe unakula ugali. Ungesema yani kuna vijitu vinatamani hii raha ila ndio hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba sasa alikuwa anakataa nini huyu bibi bwana? Alikuwa anakataa nini bwana? Kwa nini alikuwa anakataa? Sasa sijui alikuwa anakataa nini? Sasa mmoja akaandika kwani wanafanya nini hapo? Mwingine anasema kwamba ndo sisi tumeongea dia. Mwingine yani wabongo wengi wakiona hata watu wanabusiana tu tayari wapenzi. Mwingine anasema kwamba kwani wanafanya nini hapo? Haya, mwingine akaandika kwamba kwani huyu anahangaika na nini jamani? Yani kwamba anazungumzia kwamba Zari anahangaika na nini. Akasema nimekuwa na hela kama zake Winnie Ngilinga na kupumzisha. Haya, mwingine anasema kwamba akiona Mondi kaanza mahusiano na yeye anaanza kumendia watoto wadogo ili aende sawa na Kiki. Yes, au sio? Haya, ndo kitu kama hicho. Mkisema kizee kimebuma na wewe umeligundua hilo sijui ukoje, kwani ameanza mahusiano asifanye yake etu kisa domo, kwani alizaa na Mungu. Wewe tafuta pesa, uliambiwa na nani? Kimbia shule. Haya, watu wanaanza kuchambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo wanasema kwamba baada ya kuona Diamond akiwa na Kiki, basi naye pia amekuwa akitafuta kidogo dogo ili mambo yaende sawa. Mwingine sema kwamba kila wakati akiona Diamond anapenda ama hako na mwanamke badi pia yeye nyege zake hupanda ghafla na kuanza kuonyesha jeuri ya ushamba wa mapenzi. Mbona tumezoea hizi fake love zake na kati Lots na Milipan City tarehe 2 mwezi wa 10 atajionia penzi la nguvu. Mimi ni kati ya wale zipen Zari hata kidogo. Akasema kwamba acheni mtu wenu akiweka humu na kunangwa mnaanza kulialia. Kila mtu aishi apendavyo. Full stop. Diamond Diamond, kwani yeye ndiye mwenye funguo za uzima, acheni hizo. Mwesema kwani Diamond ndio nani jamani? Mbona mnamwandama Zari jamani kila wakati? Mnamsema kwani amewalia nini? Haya, mwingine akaandika yani kuna kiki itakayokuja kutingisha dunia yote kama ya Misa na Rick Ross. Haya, mwingine pretty huyu mwenzetu. Haya, mwingine sema hivi saa ngapi Zuchu kafanya bibi kaposti bwana. Kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine amemfanya Zari mpaka mposti bwana mdogo. Haya, mwingine sema dogo kama mbona mtu aliyelazimishwa vile inaonekana hajiamini hata kidogo, au sio? Ya, mwingine sema kwamba kaangukia Zari bwana, bado hajiamini kama ni yeye au ni movie ya Isidingo, sorry, Isidingo. Haya, mwingine sema tupo busy na Zura, au sio? Tuko busy na Zuchu. Mwingine sema hivi King Bae alishaga wapi? Haya. Mwingine sema bibi anahangaika huyu. Haya, mwingine sema kwamba ila huyu mwanaume na Nillan si wapo sawa jamani. Kwamba wanalingana na Nillan, au sio? Haya, mwingine sema Juma amechekesha ati mjomba Mareshi. Kwamba anamtaja huyo mume mpya wa Zari kama ni mjomba Mareshi. Ni kama amemchamba hivi. Ya, mwingine anasema kwamba mnamtafuta tena Zari. We Juma umejuaje kama mjomba Mareshi?
Mwingine sema mama wa watu anajifariji tu ili siku ziende mwaya. Mwingine sema eti mjomba Maleshi. Mwingine sema kakosa soko, Zuchu anamkimbiza. Haya, mwingine anasema kwamba hebu wacheni wajomba nao wale, mjomba naye mama. Mwingine anaandika kwamba kumtafuta wa kufanana na baba Zuchu. Haya, mwingine anasema kwamba mjomba tena, alafu wajomba mnajuana sana. Mwingine kaandika eti mjomba Maleshi, kumbe wajomba mnajuana, nilikuwa sijui kama leo Juma leo umenielewesha. Nilikuwa sijaelewa. Sasa sijajua maana yake mjomba wake na. Haya, mwingine sema baya ni baya tu hata awe mjomba Maleshi. Mwingine sema muhimu. Haya, mwingine siwezi kuyatamka. Mwingine sema jamaa ana domo kama robo ya nyama. Haya jamani. Mwingine akaandika kwamba aibu naona mimi hivi mpaka sasa hivi Tifa washatambulishwa na maanko wangapi? Au sio? Wameshatambulishwa kwa maanko wangapi? Maanko ni wengi sana. Haya, mwingine anasema kwamba anakula bata au vijana wanaambizana mimi nishaki naye nenda na wewe. Hatari kwamba vijana huko SA bwana inaonekana wakikinai bwana sasa, mimi nimekinai nenda na wewe. Mwingine sema jamani mimi ndo hayupo kwenye yachi na antizozo. Haya, mwingine sema jamani mjomba si hata anko. Haya, mwingine anasema kwamba Kizee Zari jimbo limechukuliwa anahangaika. Manake jimbo lake lishachukuliwa. Mwingine sema Zari tulia bwana. Wapemba hujuana kwa vilemba. Mwingine sema moyo unapenda mara moja, huko kwingine ni kujitakia pressure. Huko kwingine ni kujitakia tu pressure. Mwingine sema Mondi na Zuchu wa pili hawa jamani. Wapemba hujuana kwa vilemba. Mwingine sema kijana naye ana boyfriend wake. Hatari. Kijana hana makali, ni kuku wa kuchorwa. Yani kwamba hana makali yoyote. Hana makali, yani hawezi kumstua simba. Mwingine sema kwa mdomo ule ka. Haya, mwingine kaandika kwamba Big Mama na Toy Boy wake. Ya, wengi wamecheka sana na kuweka emoji za fire. Sasa wengi wamekuwa wakisapoti, wengine wamekuwa wakipinga, na inawezekana kabisa kwamba Zari pengine naye pia ameamua sasa kutafuta kiki na mtu wake wa pembeni. Sasa inakuwaje? Inakuwaje kwa hili? Kwa sababu unapomwona Diamond akiwa na mtu tunaona kama design fulani hivi bibi Zari amekuwa akitafuta King Bae au mtu fulani, na sijajua huyu anampa jina gani. So drop maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe.